Ni matumaini yangu ya kwamba mzima mahali popote ulipo mtazamaji wangu, siku hii ya leo ni siku nyingine tena, siku ya Alhamisi, ambapo kila siku ya Alhamisi kipindi chako cha Mwanamke Shujaa hukujia hapa hapa kwenye runinga unaienzi, runinga ya Al Shifaa, kikiletwa kwako na sio mwingine bali ni mimi Salma binti Athmani. Na leo katika mandhari haya, hapa ni maeneo ya Bamburi, mahali kunakoitwa stage ya Paka, na hapa ndipo nilipotoa mwanamke shujaa wangu siku hii ya leo. Kwa hivyo nakusihi ungana nami hadi tamati ujue hasa mwanamke shujaa huyu ni nani na anafanya nini katika mandhari haya. Naam, basi kama nilivyokuambia mtazamaji wa Al Shifaa, leo niko maeneo ya Bamburi na hapa ndipo nilipotoa mwanamke shujaa wangu siku hii ya leo. Kama nilivyokuambia, katika mandhari haya ndipo ambapo tutajua mwanamke shujaa wetu anafanya nini na nini katika sehemu hii. Na upande wangu ama mkono wangu wa kulia hapa niko na mwanamke shujaa wangu siku hii ya leo. Habari yako?
Nzuri.
Nafurahi kukuona.
Hata mimi pia nafurahi kukuona.
Umependeza katika hili gwanda.
Ndio.
Kwa niaba ya mtazamaji utajitambulisha wewe ni nani na katika mavazi hayo na mandhari haya unafanya nini hapa?
Naitwa Riziki na hapa niko gereji, niko stage ya Paka. Hapa gereji kuitwa kwa Swale. Sana sana hapa tunadili na kazi za, yani kuna magari yake ya nini private safari. Kama unavyoona ile matatu pale, private safari, makruza, hizi ndo gari tunadili nazo hapa gereji.
Kwa hivyo wewe ni fundi wa magari kama nimekuelewa.
Mimi ni fundi wa magari, mimi ni mechanics.
Sasa Riziki, mwanzo tuanzie hapa. Ni nini ambacho kilikufanya wewe kama mtoto wa kike kuenda kufanya mechanic mbali na hizi kozi zingine ambazo tunazifahamu sisi, kina hairdressing, kina catering, kina hospitality?
Mwenyewe tu yani nilipenda. Yaani katika safari yangu ya maisha kusema ule kweli nilikuwa nimepanga kwa daktari. Hasa kule nyumbani kulingana na hali ya uchumi haikuwezeshwa. Mzazi wangu akaniambia sasa tafuta kozi yote nikupeleke kama college. Nikamwambia basi kama vipi mimi nataka kwenda mechanic. Babangu akakubali, mamangu akazusha. Mara ya kwanza kabisa nilimwambia mamangu mimi sitaki mambo mengi, mara mambo ya mademu mademu mimi sina haja nayo. Nikamwambia mimi nataka kwenda wiring, mamangu kazusha. Mamangu, ao sijui wiring utaenda kufia bure huko mwanangu. Nikamwambia hapana mamangu, ni kazi. Mamangu kakataa. Ama vipi sasa tukang'ang'ana ng'ang'ana hivyo hivyo basi nikamwambia kama hutaki wacha mimi niende mechanics. Babangu kakubali. Mamangu bado kazusha, oh kazi ngumu hizo sijui nini. Nikamwambia mimi naenda hivyo hivyo mama. Kama hutaki basi mimi kusoma ndo basi. Ama vipi mamangu basi kakubali. Kaenda mechanic pale. Niko Kisauni Polytechnic, kasoma miaka yangu miwili kamaliza, kapata grade yangu grade 2 na grade 3. Ama vipi kajitosa kiwanjani. Kazunguka kazi mimi kakosa. Kasema si mbaya pia. Kaamua kuingia sokoni pale kafanya biashara zangu. Karudi kwa mwalimu, kaambia sasa mwalimu mimi nitakaa vipi hivi hivi tu. Basi niandikie attachment. Ama vipi mwalimu kaniandikia attachment. Kaenda zangu Isuzu pale, Associated. Nikafanya attachment yangu pale miezi mitatu. Ama vipi mimi kamaliza. Kajitosa tena kiwanjani kazunguka, sikupata mafanikio. Kama vipi watu wasema oh mtoto wa kike sijui nini ana mambo mengi. Kasema sawa, Mola atajalia. Kama vipi nikapata kazi pale nini makaburini pale kiwanjani pale. Kafanya fanya hapo miezi ya kuhesabu huku natafuta kwengine nachora chora ramani ama vipi kapata hapo. Sasa niko hapa nimetulia, nawaambia watoto wa kike yani wasishtuke, hii ni kazi pia.
Yaani mamako alikataa lakini wewe bado ukaenda nayo. Pale na pale darasani.
Pale darasani mimi ndo nilikuwa mtoto wa kike peke yake.
Katika watoto wangapi, wanafunzi wangapi?
Wanaume walikuwa 20 hivi.
Katika yale mandhari wewe Riziki ulikuwa unajihisi vipi? Mtoto mmoja wa kike na wale wenzako wote walikuwa waume. Ulikuwa unajihisi vipi katika mandhari yale?
Ama vipi mimi nilikuwa najihisi sawa tu. Yaani Mimi nimezoea kupolea na wanaume, sijazoea kupolea na wanawake.
Sasa wale wanafunzi wenzako wa kiume walikuwa wanakuchukuliaje?
Walikuwa wananichukulia poa tu, isipokuwa wajua hali ya kuwa na mwanaume lazima kusumbue sumbue vile, maana wewe jinsia tofauti. Ama vipi, mimi nishazoea sasa.
Na hapa katika jamii yako sasa wanakuona wewe mtoto wa kike Riziki, umesomea kazi hii ya mechanic na unatengeza magari, wanakuchukuliaje? Hawa customer ama clients wanakuchukuliaje kama wakija kupatia wewe gari uweze kulitengeza?
Kama vipi wananichukulia poa tu. Yaani wananichukulia tu kama mtu mwenye ambaye ni fundi na ako na mahesabu yake, ako na akili zake.
Pengine utuelezee Riziki, wewe kama mama, kama mwanamke, siku yako vile inavyoanza asubuhi kama mechanic pia.
Nashukuru, mi siku yangu asubuhi huanza kurauka saa 11, nikaamka, nikachemsha maji moto, nikaosha mtoto, nikamtayarisha, nikampa chakula, nikampeleka skuli, na mimi nikajitayarisha, nikaanza safari kuja gereji. Mimi hufika masaa sawa, mi niko mahali sawa. Na nashukuru.
Watu wanasema hii kazi ya kutengeza magari ni kazi ngumu kwa sababu ni kazi ambayo ni ya wanaume, na wanasema inahitaji kula chakula kigumu kama vile sima. Wewe unaweza tuambiaje? Ama chakula chako huwa ni chakula gani? Ni hivi vyakula vya kawaida ama mpaka ule chakula asubuhi unakula sima na chai ama unakula chai na mkate?
Kazi hii ni kusema ukweli si rahisi vile mtu anafikiria, ni ngumu. Ni mtu ujitume, ni ule sembe kisawasawa, na si mchezo. Mimi hata asubuhi raukia sima mwanzo na nirudi nije gereji.
Kwa hivyo hii kazi hii si mchezo. Ukinywa chai na mkate.
Chai na mkate sitakuja anguka hapa tu. Hapa ni ule sima. Ikiwezekana ule kiporo hasa.
Kwa hivyo usiku wewe hupika sima nyingi ili ibaki asubuhi uweze ku
Ufanye hivyo hasa kwa sababu ili ni waiwai masaa kuja gereji.
Wewe ulikuwa nafikiri mimi ni kasumbu, anasema kazi hii mwanzo ni ngumu mpaka upige chakula kweli kweli.
Ni kweli, hata mimi naweza maliza kilo yani, hata ukicheza. Kilo peke yangu naweza imaliza yani.
Kilo ile kilo nayoijua mimi ama kilo nyingine?
Hiyo hiyo. Yaani ile mfano, yani mfano ni asubuhi sijakula, saa hii sijakula, nifike jioni. Ile kilo nikiisonga naweza imaliza peke yangu.
Na mboga gani kwa mfano?
Mboga yote ile yenye inakuwa nikuja kwa akili.
Kwa hivyo kumbe haya mambo yanasemekana ni ya ukweli haya.
Ni ukweli, si uongo, ni ukweli.
Na pengine kwa sababu hii kazi ni ngumu, kiafya yako, kifua, unahitaji pengine ukunywe maziwa ama afya yako iko sawa tu, na huwa unaenda kwa daktari mara kwa mara ama uko katika hali sawa tu?
Mi afya yangu iko sawa kikweli, lakini kwa yule mwenye labda afya yake ni hafifu ndo anabidi apime pime, lakini mi niko sawa. Kipiga sembe langu pale na mchicha wangu kifika gereji niko sawa.
Pengine unaenda kupiga kuinua majim vitu kama hizo ili uzidi kuwa strong ama uko sawa tu ukipiga sembe basi tosha?
Nikipiga sembe na hizi spana na hizi kazi za hapa gym tosha mbona. Si haja ya gym. Hizi kazi, yani hizi shughuli za hapa gym tosha. Bodi la lenyewe yani.
Sawa, asante sana. Huyo ni Riziki, mwanamke shujaa wetu siku hii ya leo. Anasema lazima uwe umekula sima asubuhi, mambo ya kunywa chai na pancake kwa kazi hii utajipata umeanguka katika gari ya mwenyewe. Kwa ni changamoto gani ambazo umepitia wewe kama mtoto wa kike katika hii kazi yako hii?
Changamoto ni nyingi na changamoto haziishi, lakini nashukuru. Kama vipi kutoka attachment, kuzurura mtaani, kuingia sokoni, hizo ni kama changamoto. Lakini naambia wanawake wasiseme ati hakuna kazi, kazi ziko. Lakini ni wao tu wajibitishe.
Sasa unajua kazi kama yako wengi wanaiogopa. Umesikia paka mamako alikuwa anasema utaenda kukufa bure huko. Na pale pia kuna msichana ambaye kutazama yeye atamani kuwa kama wewe lakini yuaogopa, waweza mwambiaje?
Mimi naambia msichana ama mwanamke, kama mtu yani uko na lako umeamua, fanya. Hata mzazi wako pia, na hilo jambo ukilijua lina manufaa, jaribu kumuonyesha mzazi wako lina manufaa. Pia litakusaidia wewe na yeye. Si ati kwa ati mzazi wako amekubania pia wewe ukae basi mzazi amebana. Hakuna mambo kama hayo.
Wasema umuonyeshe.
Umuonyeshe pia hilo jambo linaweza msaidia yeye na wewe.
Na hapa nimeona pia unafanya kazi na mandhari ambayo sijaona mwanamke mwingine, ni wewe peke yako. Unajihisi vipi? Na hawa wanaume unaofanya nao kazi wanakuchukuliaje kama wewe mwanamke peke yako?
Najihisi sawa tu, wananichukulia kawaida.
Maisha katika kazi yako pengine kuna ile bullying ama nini ya kukuona wewe mwanamke huwezi?
Bullying huwa ni kawaida. Bullying, yani usiogope. Unajua tunasema yani ukiwa na kitu kwa kichwa na umepanga, kimbilia hicho kitu na jaribu kukifanya. Usikae ukakifikiria alafu kaachana nacho alafu baadaye ndio useme ah, mimi basi Na nilikuwa nimeprocess jambo fulani, ningelifanya sasa ningekuwa wapi? Too late.
Ndoto yako ilikuwa ya kuwa daktari lakini ikakosekana kwa sababu ya kwamba haukuweza kupata pesa na sasa uko na kazi. Unaweza kusema kwamba sasa hapa ulipo unaona hauko mahali kwa sawa, kwa hivyo unatamani kuwa tena daktari na uachane na kazi yako ulionayo sasa?
Hapa niko mahali kwa sawa kabisa, nashukuru Mungu, nashukuru hata wazazi wangu mahali kwenye walinifikisha. Nashukuru na nani, naomba Mungu pia ni kadri ninavyopata pesa nizidi kuongeza huu ujuzi wangu.
Lakini sio kurudi tena kusomea ile karia yako ama ile ndoto yako uliyokuwa nayo hapo awali.
Yaani mimi kusema kiukweli sasa hapa penye nimefikia na mahali maisha yanaenda na yanavyozidi kusonga. Mimi hiyo kwa daktari sasa nimeachana nayo. Yaani nataka kuongeza huu ujuzi wangu.
Kuna wasichana pale ambao walisoma pengine huo daktari ama ualimu. Nimeona sasa kuna walimu wengi wamesoma, ni wana taaluma ya walimu lakini hawajaweza kuandikwa kazi. Sasa wameshika tamu, wanasema hakuna kazi. Wewe kama Riziki, ndoto yako daktari ilipokufa na sasa umeshikilia hii ya mechanics, unaweza washauri vipi?
Naweza washauri usiwe na ndoto moja siku zote na usiwe na plan moja katika maisha siku zote. Kuwa na plan A na plan B. Kama mimi nilivyokuwa na plan A na plan B. Plan A ilipofeli nilirudia plan B. Sasa nashukuru nimefunguka.
Kwa hivyo tuwe na plan A na plan B.
Na plan B.
Na vile vile pia katika maisha ni kwamba wasichana wengi wanategemea kuolewa na mume tajiri, hasa kule vyuo vikuu siku hizi tunasikia kuna mambo ya sponsor, wanategemea masponsa, ndio maana hawajihusishi katika kazi kama yako unayofanya wewe. Wewe unaweza semaje kuhusiana na swala hili?
Mimi naweza sema hata wasifikirie hayo. Maana sponsor utakaa naye leo, kesho akishajua tabia zako ama akishakuzalisha basi uenda zake. Alafu mwisho wa kwisha ni ujishughulishe. Wewe kama mwanamke usimame ujishughulishe. Hivyo ndo naweza washauri.
Bado watu mpaka leo kuna ile jamii ambayo mpaka leo hii inaamini ya kwamba kazi kama yako unayofanya ni kazi ambayo ni ya wanaume, yani male dominated. Unaweza washauri nini? Bado sisi tunaamua tunasema ya kwamba kazi ya mechanic ni ya wanaume peke yake na mwanamke hawezi weza kuifanya. Wewe katika vile ambavyo umefanya mpaka sasa unaweza semaje?
Kazi ni kazi, hakuna kazi ya mwanaume wala ya mwanamke. So long as wewe umeamua na unaweza fanya na hiyo jambo umeitilia nia, unaweza fanya. Hakuna kazi ya mwanamke wala mwanaume. Yote ni kazi.
Kuna wanaume mpaka leo pale nje hawataki wanawake zao mama bibi zao wafanye kazi kama unayofanya wewe, kwa sababu wana maswala yale ya wivu, pengine mambo kama hayo. Wewe unaweza wasemaje?
Wivu ni kitu cha kawaida na hakuna mwanadamu asiyekuwa na wivu. Na asiyekuwa na wivu hakupendi siku zote. Sasa ule wivu lazima kuwe nao, lakini jaribu kumuongelesha. Iko siku atakukubalia. Hii kazi ni kazi ni kazi.
Kwa hivyo wivu uko.
Wivu uko na mwanadamu lazima awe na wivu. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na wivu. Kama hana wivu hakupendi.
Je, unaona kwamba zile achievements zako ama yale maono yako uliyokuwa nayo kabla uanze hii kazi yanatimia katika hii kazi ama uko at the wrong direction?
Siko at the wrong direction, niko sawa kabisa. Naona natimia.
Neno lako la mwisho pengine kwa mtoto wa kike ambaye uko pale nje anatamani kuwa kama wewe, angefanyaje? Ungemshauri afanye nini ili aweze kufikia pale wewe umefikia?
Ningemshauri asimame na chenye kiko kwa akili yake na nia yake akifanya. Ndo yani pia yani Mungu naye pia atamuona. Lakini si ati ukae nasubiri kuletewa ama umekaa nasubiri mume aniletee, hakuna kitu kama hiyo. Mwanzo maisha sasa yamepanda. Unga ni 200, mume amekuletea 200, utafanya vipi? Wewe umeenda kubangaiza, amekuletea 200 na wewe uko na 200. Si muendeleza gurudumu la maisha? Ndio hivyo. Na washauri waamke, wasikae wasubiri, maana maisha sasa yamepanda.
Asante sana. Anaitwa Riziki na huyo ndiye mwanamke shujaa wetu siku hii ya leo. Amejaribu kujikakamua licha ya changamoto zote alizopitia, licha ya hata mamake mzazi kukataa aweze kufanya kazi hii ya mechanic, lakini yeye bado aliweza kujitosa katika kinyang'anyiro hiki na akaweza kufaulu katika maisha yake, na ndio maana hadi sasa ni kielelezo chema katika jamii, na vile vile pia ni msichana wa pekee kati wale wasichana wachache ambao wanajishughulisha na kazi hii. Lakini kwa sababu Riziki hafanyi kazi peke yake katika mandhari haya tumeona anafanya kazi na wanaume. Tungependa kusikia kutoka kwa mmoja wao katika jitihada zake hapa kazini na jinsi gani anavyojituma yeye kama mwanamke katika kazi hii ya mechanic. Na Basi kama nilivyokuambia hapo awali ya kwamba Riziki ndiye mwanamke shujaa wetu siku hii ya leo, lakini kwa kuwa hafanyi kazi peke yake, niko na mmoja wale ambao wanafanya kazi na wao katika mandhari haya, katika kazi hii ya utengezaji wa magari almaarufu mechanic. Sasa ataweza kutuelezea utendakazi wa Riziki ukoje katika kazi yake hii ambayo anaifanya. Na mambo?
Mambo poa.
Kwa niaba ya mtazamaji utajitambulisha wewe ni nani na umefanya kazi na Riziki kwa muda gani sasa?
Mimi naitwa Michael Baya Tonya, kutoka hapa hapa tu Mombasa.
Naam.
Na kusema kweli kulingana na huyu dadangu toka niingie hapa nilikuja kamkuta. Sasa hii niko na miaka 2 kufanya kazi na yeye. Kazi yake si mbaya, anafanya kazi vizuri. Hata pengine akikutuma ukimtuma anashughulika na ajibidisha. Nilikuwa naona hawezi, lakini ni mzuri. Ni mzuri. Hata nikiingia kama niko ninafanya kazi na yeye hakuja leo ama siku nyingine, huwa pia najua mtu mwenzangu ama dadangu wa kufanya kazi na yeye sina amani.
Umesema kwamba wewe ulimkuta Riziki hapa, ile ulipofika tu hapa na ukamuona Riziki kama mwanamke wa pekee, ulijihisi vipi ama ulimchukuliaje ile mara ya kwanza kabisa ulipomuona?
Nilivyomuona nilichukulia tu kama mwanamke ambaye hataweza kufanya hii kazi. Nilikuwa naona hataweza. Sasa nilikuwa nasema acha tu nimwangalie. Baadaye nilivyoongea na bosi akasema basi mwenzako huyu wa kufanya kazi na yeye, na nikapewa ni kuingia nikakabidhiwa yeye tayari, nifanye kazi na yeye. Sasa nikaona hataweza, lakini ako sawa.
Unaweza waambiaje wale wanaume ambao wana ile kasumba ya kwamba mwanamke hawezi fanya kile ambacho mwanamume anaweza kukifanya, kwa kuwa umefanya kazi na yeye na umeona ule uwezo wake hapa kazini?
Mimi naweza sema kulingana na sisi wanaume, usione mwanamke anafanya kazi kwa fanya kazi ambayo pengine ni ngumu kama hii ya mechanic ukasema hataweza. Mchukulie tu vile kama mwanaume na anaweza, sasa alijitolea. Mchukulie, mtume kama kimwanaume, umfanyishe kazi kama mwanaume, afanye kazi kama mwanaume. Anaweza, wanaweza, sisemi hawawezi, wako sawa. Usimbebe tu kulingana na venye unamuona.
Na wale wanaume ambao hawataki mabibi zao wafanye kazi kwa sababu moja ama nyingine, wewe unaweza semaje vile ambavyo umefanya kazi na Riziki miaka 2 sasa?
Sio sema eti ni vizuri ama ni vibaya, kwa sababu kila mwanaume ana mipango yake na bibi yake. Lakini vizuri, hata mimi yule bibi yangu niko na mpango wa kumpeleka wiring, afanye wiring ya magari.
Kwa nini wiring na sio kazi nyingine ile?
Wiring yani niseme kazi ni kazi. Bora uwe na bidii na ufanye ukijua unachotafuta kitu gani.
Kwa kuwa umefanya kazi na Riziki kwa miaka 2 sasa, unaweza mwambiaje yule mtoto wa kike ambaye anatamani kuwa kama Riziki lakini anaogopa?
Mi naomba wote wasiogope, wasiogope. Kazi ni kujitolea. Ukijitolea, ukifanya kazi ndio ukiwa na amani, ukijua hii kazi ndio nimejitolea, fanya na imani na juhudi zako zote na utafanikiwa. Yeah.
Asante sana. Pengine neno lako la mwisho kwa mtazamaji anayekutazama kuhusiana na kwamba jamii inajua ya kwamba kuna kazi za wanaume na kuna kazi za wanawake, wewe unaweza semaje?
Sijaona kazi ya mwanamke, hata mimi naweza osha vyombo. Ili mradi tu niwe nimejitolea na naweza enda fanya kazi za nyumbani. Kwa hivyo sioni kama kuna kazi ya mwanamke na mwanaume.
Naam, basi baada ya kuzungumza na Riziki ambaye yeye ndiye mwanamke shujaa wetu siku hii ya leo, tunapata hapa mmoja wa wale ambao ni client ama customers wa katika mahali hapa. Kwa hivyo tutazungumza naye ili aweze kutuelezea yeye kama customer ama client ni experience gani ambayo alipata kutoka kwa dada yetu Riziki ambaye tumeweza kumvisha taji la mwanamke shujaa siku hii ya leo. Naam, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahma wa baraka.
Kwa niaba ya mtazamaji utajitambulisha, alafu tuambie wewe kama mmoja wa wale ambao unatengezewa gari yako hapa unajihisi vipi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi kwa jina naitwa Ahmed Bujra Ebrizi Bumanizi. Mimi ni mkaaji wa Marekani, Dallas, Texas. I came for vacation and Nimekuja hapa, nimeingiliana na biashara na nimenunua gari, nimeleta hapa workshop on behalf workshop ya Swale ambapo inasifika hapa na mafundi wake ni wazuri. Na kuna Saidi, kuna na wengine na kuna Matano na wengineo, wote ni wazuri. So we worked with them every day, each part of the car wanatengeza vile wanavyotaka mimi, na I'm so proud of it. Na nimepata pia kuna dada yetu ambaye pia ni mhusika mkubwa katika hii kazi, na kama mnavyojua mwanamume haendi bila mwanamke, na sisi wanaume twapata nguvu kwa sababu ya wake zetu, kwa madada zetu. Sasa for her to work on my car, I feel more comfortable. Mwanamke nyumbani mfano ndo mwenye kuangalia watoto, mwenye kuangalia mume, ndo mwenye kupasisha kila kitu. So for her take part and fix my car, I'm really really comfortable. Najua hata kama ni sahani ama kikombe inasafishwa inavyotakikaniwa. Kama ni upishi, mwanamke anapika vile chakula kinavyofaa kupikwa. So kama hii gari anavyolipika yeye, anavyoipika, mimi I'm really happy and comfortable about it. Ni hongera kubwa sana kwa jamii, especially sisi hapa Waafrika, wanawake kuparticipate kwa kazi tofauti ambazo wao wakifanya inakuwa extra. They go extra mile for it. So I'm really happy about it. Na nampa hongera na wanawake wengineo pia wakishughulika kwenye project tofauti tofauti ambazo sisi wanaume tunafanya, we are proud of them.
Naona unasifia wanawake sana. Kuna wale wanaume ambao hawapendi mabibi zao wafanye kazi kama anayofanya dada yetu Riziki. Ungeweza kuambiaje wewe kama mwanamume mwenzao?
Kusema kweli, we are living on a different world. Ile maisha ya zamani ya mababu zetu, ya mabibi zetu ni zamani. Sasa there's new things, new technology, every part is changing. So for them to participate in every kind of ways, it's very important for them to be given that chance. So kwa wanaume, we need to be open-minded. Wacha wanawake peke yao, hata watoto pia, watoto wetu zamani vile tulivyolelewa, tumelelewa tofauti, very strict. Kibati twachapwa, usipofanya hivyo wafanya vile, wachapwa mpaka unyooke. But in this kind of world we are in, it's really really, we have to be very careful. Our kids, we need to bring them close. We have to act as fathers and friends. Na mabibi zetu pia is the same thing. Manake ulimwengu unabadilika. So we have to be very, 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 very careful. If we bring the old ways to this present life, we're gonna lose a lot. Sisemi kwamba tuwache desturi zetu na mila zetu, twafaa tuzifuate, lakini upande mwingine pia we have to be open minded. Ulimwengu umefunguka, umepanuka, technology, mambo ni mengi, lakini desturi pia tuziweke na mila na dini tuzifuate, lakini mambo mengine pia we have to change slowly, like there's new technology. Watoto wa sasa wao ni ma TikTok, ni manini ni manini, ambapo sio wakati wetu ilikuwa hakuna mambo hayo. So if we stop them from doing that, itakuwa ni mvutano, alafu I will be a bad father. We give them a little bit of chance, lakini kuna ile strictness in the house. So wanawake, wazee wenzangu, ndugu zangu, we have to be open minded and we give a chance.
Asante sana. Na huyo ni Ahmed ambaye anasema ya kwamba alitoka all the way from Marekani, lakini gari yake inatengezwa hapa, na fundi mkubwa ambaye amesimamia katika kutengeneza gari yake ni dada yetu Riziki, na amemwamini sana, na yeye anaona ya kwamba gari yake iko katika mikono salama zaidi. Na hapo ndipo nilipofika tamati mwa Mwanamke Shujaa wetu siku hii ya leo, na ni matumaini yangu ya kwamba jamii, mtoto wa kike, wazazi kwa vijana na watoto na watu wazima wameweza kuelimika kutoka kwa funzo hili ambalo tumeweza kulipata kutoka kwa dada yetu Riziki, kwa kuwa ni kazi yake hii anaifanya na anaipenda. Ndoto yake ilikuwa ni kuwa daktari hapo mwanzoni, lakini kwa sababu ambazo hazikuweza kuepukika hakuweza kuwa daktari. Lakini hajuti pia kwa kuwa yeye ni mwanamke shujaa na anafanya kitu ambacho anakipenda kutoka kwa roho yake. Kwa hivyo wale ambao wanasema kwamba kazi hii ya mekaniki inafanywa na wanaume peke yake wameweza kupata funzo kutoka kwa dada yetu Riziki, na ndio maana anasema yeye ndiye tumemvisha taji la mwanamke shujaa siku hii ya leo. Kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani sina la ziada, nasema asante sana kwa kuwa nami tangu nilipoanza Mwanamke Shujaa wangu hadi sasa ninapotamatisha kipindi kwa siku ya leo. Natoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote walioweza kutazama Mwanamke Shujaa na vile vile wale wote walioweza kufanikisha kipindi hiki kuweza kupeperuka kwa njia iliyomurwa kabisa. Natoa shukrani zangu za dhati kwa mpiga picha na mwelekezi wangu wa siku ya leo, si mwingine bali ni John Vincent, kwa kuweza kuungana nami hadi maeneo haya ya Bamburi kuweza kufanikisha Mwanamke Shujaa siku hii ya leo. Na kutakia siku njema, aendelea kutazama runinga ya Al Shifaa.
Kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 2 hadi 3 usiku usikose kutazama kipindi cha Mwanamke Shujaa ndani ya runinga ya Al Shifaa, kikiletwa kwako nami Salma binti Athmani.